Jina langu naitwa Daktari Akili Kalinga, ni mtafiti mwandamizi, mwanasayansi katika Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR. Nafanya utafiti wa magonjwa yaliyokuwa yapewe kipaumbele. Magonjwa yaliyokuwa yapewe kipaumbele ni magonjwa ya maambukizi, maambukizi ya vimelea ambayo yamekuwa yakiwagusa zaidi wananchi ambao wako kwenye maeneo ya pembezoni, wananchi ambao wana hali duni ya maisha, wananchi ambao wako na umaskini. Kwa hiyo kwa kuwa yalikuwa ni magonjwa yaliyokuwa yanawagusa watu wa aina hiyo, hakukuwa na juhudi makusudi ya kuweza kupambana na magonjwa hayo. Kwa hiyo yakawa kama yamesahaulika, kama vile ni sehemu ya maisha ya wananchi hao maskini. Leo ni siku ya magonjwa yaliyokuwa yapewe kipaumbele. Ni adhimisho la kidunia ambapo dunia inajipima upya juhudi ambazo zimekuwa zikifanyika kwa ajili ya kutokomeza magonjwa ambayo yalikuwa yapewe kipaumbele. Na magonjwa haya ambayo tunasema yalikuwa yapewe kipaumbele kufuatia Shirika la Afya la Dunia ni magonjwa 16 katika magonjwa 21, na kwa nchi yetu ya Tanzania kuna magonjwa 16. Ni magonjwa mengi. Magonjwa haya ni yapi? Mfano, tuna ugonjwa wa usubi, tuna ugonjwa wa kichocho kwa hapa Tanzania, tuna ugonjwa wa vikope vya macho, tuna ugonjwa wa minyoo ya tumbo, lakini pia tuna ugonjwa wa mabusha na matende. Haya ni magonjwa makuu matano kwa nchi yetu ambayo ni magonjwa yaliokuwa hayapewi kipaumbele. Yapo mengine, kwa mfano ugonjwa wa malale, masuala ya kuumwa na nyoka. Tunafikia magonjwa 16, lakini kwa sababu ya juhudi ya nchi imeelekeza katika magonjwa matano, nitaweza kusemea katika hayo. Kwa hizi tafiti tunavyozifanya mpaka miaka ya 2000 hapa imeonyesha matokeo mazuri kwamba kumekuwa na kupungua kwa maambukizi kutoka kiwango cha juu ambacho kilikuwa asilimia 80 sehemu zingine kwa maradhi kama usubi au onchocerciasis, lakini pia kwa maradhi kama ya mabusha na matende ambayo asilimia ilikuwa mpaka 40 baadhi ya maeneo kama Lindi, huko Mafia, Kilwa, Pangani. Kwa kiwango chake kimeshuka mpaka miaka ya karibuni, mpaka tuseme mwaka 2022 kwa ugonjwa wa mabusha na matende maambukizi yalikuwa yameshuka mpaka kiwango cha kati ya asilimia 0 mpaka asilimia 6, lakini nia yetu ni kufikia asilimia 2 chini au chini ya asilimia 2. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa hiyo tunafanya tathmini za magonjwa hayo kama nilivyosema, tafiti za tathmini, na tunawasilisha matokeo yetu kama nilivyosema kwa sio peke yake tu kwa program ambayo ndio mpango wa kudhibiti magonjwa wa wizara, lakini pia tunaongea na wananchi, tunawapa matokeo ya tafiti kwa kile ambacho tunashirikiana nao, kwa jinsi ambavyo wamekuwa na mapokeo katika kupata kinga tiba, ambapo wizara inakuwa ikigawa hizo dawa, wananchi wanapokea. Tunapoenda kufanya tafiti tunawapa matokeo kwamba zile tafiti zetu sasa zinaonyesha ugonjwa uko kiwango gani. Kama bado maambukizi yapo, tunawasihi waendelee kumeza dawa, kupata zile kinga tiba kwa ajili ya kuendelea kushusha kiwango hiki, kwa sababu magonjwa haya yalikuwa hayapewi kipaumbele. Na magonjwa mengine maambukizi yake huwa yaishi ghafla, inachukua muda. Kwa hiyo tunafanya hamasa hiyo na pia tunapeleka taarifa kwa program ili waweze kufanya hizo hamasa.
Anyosisye Mwanjera Njobero ni mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo na pia diwani wa kata ya Mpombo. Nipo hapa kwa ajili ya shughuli yetu hii ya kupokea utafiti uliofanywa na wataalamu wapo 2021 na kutuletea majibu ambayo kwa kweli yametufurahisha sana. Kitu kikubwa ambacho kinipendeza kwa sababu walituahidi wataleta majibu na sasa wameleta, na hiki ndio tunachokiomba kwa nchi nzima, zinapofanya tafiti tuwapelekee wananchi.
Nipende kuwashukuru sana kwa kazi mnayotufanyia kwa ajili ya kwamba ugonjwa huu nimewahi kuwaona watu ambao walikuwa wameumuka mwili Wengine wamebabuka ngozi, wanajikuna. Yaani wakati fulani anababua gunzi, anaanza kujikunia. Lakini baada ya kutumia hiyo dawa mpaka sasa hivi wako salama, na ukimwambia dawa hii imefika anakuwa wa kwanza kuchukua.
Kwa majina naitwa Tupakise Mkwembe, ni mtendaji wa kata ya Lwangwa. Nimefurahi sana kupata matokeo ya utafiti wa ugonjwa wa usubi kwa sababu tulipewa taarifa kwamba kuna viashiria vya kuwepo kwa ugonjwa katika maeneo yetu, na wataalamu walifika na wakatutaarifu kwamba kuna utafiti unaendelea kwenye maeneo yetu. Lakini baada ya utafiti tunafurahi sana kupata matokeo ya utafiti kwamba vile viashiria sio hatarishi kama ambavyo ilikuwa imeonekana.
Pia tunaandika policy briefs na pia tunafanya mikutano ya kitaifa ambapo kupitia mkutano kama wa taasisi yetu wa kila baada ya miaka miwili tunafanya mawasilisho na tunakuwa na symposium ya magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele, kutoa taarifa, mrejesho wa taarifa za jinsi gani ugonjwa upo katika nchi yetu. NIMR kama NIMR, sisi watafiti, taasisi yetu inashirikiana vizuri na Wizara ya Afya katika kushauriana namna gani ya kuenenda katika kupambana na magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele, na bado tunaendelea kuhimiza hilo kama watafiti kwamba Wizara ya Afya iweze kutumia matokeo ya tafiti tunazofanya kwa sababu ni ushahidi wa kisayansi. Sayansi imekuwa. Sayansi ndio inatakiwa itoe maamuzi, si jazba, si upendeleo. Kwa hiyo ni namna gani tunaweza kufanya hivyo? Ni kwa kufanya tafiti kwa pamoja, na ndio maana siku hizi tunaangalia pia tafiti zetu sio za kimasomo, ni tafiti za kutatua matatizo ya kijamii. Tutoe tena pia ombi kwa wananchi, jamii kwa ujumla, kwamba serikali kwa sababu iko na azima ya kupunguza maradhi katika jamii kupitia mpango wa taifa wa kupambana magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele, waendelee kuwa na mapokeo mazuri ya afua zinazopelekwa huko, ambazo zaweza kuwa madawa, zaweza kuwa ni ushauri, yaweza kuwa ni elimu, huduma mbalimbali zinazopelekwa wazipokee, kwamba haziji kwa sababu tu zinakuja kwa sababu kumekuwa na tafiti zilizofanyika. Kwa hiyo tafiti zinazofanyika huko ndizo ambazo mwisho wa siku zinapelekea pia huduma zipi zipelekwe na kwa mtindo upi. Kwa hiyo tunaombeni wananchi waweze kuwa na mapokeo pia ya watafiti wanavyoenda kufanya tafiti, na tumekuwa tukirudi kupeleka matokeo, na kwamba tuhakikishie kwamba kwa sababu ya umuhimu wa hizi tafiti, kila mara tunapopata matokeo yoyote yale, hata yawe ya hatua ya awali, tutakwenda ili tuweze kujadiliana kwa pamoja. Kama kuna haja ya maboresho ya tafiti, pia yatokane na mchango wa mawazo ya wananchi.